Wazungumzia kuhusu kombe hilo la dimba ya CHAN. Na mtazamaji, tutakuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa mwelekezi wangu ananieleza kwamba mwenzangu Robinson Kenye yuko ange kuzungumzia kuhusu kombe hilo kuwasili hapa Standard Group pamoja na dimba la CHAN. Unanipata Robi? Chukua usukani tueleze mengi na usikaribie, usiguze kombe kutokana na shime yake. Robi, unanipata? Chukua usukani.
Nimekupata vizuri, and please allow me to shift gears and switch language a little bit. It's all about Championships 2024 happening in 2025, and today we at Standard Group are glad that the new model of the CHAN Trophy is here at the Standard Group. Remember, every single day of the week from 10 to 11 p.m. we've been doing analysis of the CHAN 24 tournament, and today we are lucky we are joined by icons of the game in the region. Joining me is Victor Wanyama, a legend, one of the most loyal servants of the game in Kenya, as well as Mrisho Ngasa, who's also a legend in football in East Africa, one of the most decorated footballers in Tanzania. So we'll be switching languages, so usijali, tutakuwa tunaongea Kiswahili, tutakuwa tunaongea English, as long as tuna flow. Now we are happy that the trophy is here in Nairobi. Welcome to Standard, Victor. Kwaje?
Niko poa.
Good to have you here. The last time ulikuwa hapa ilikuwa lini?
I think I've been in your old building in town.
I&M. Hiyo ilikuwa kitambo. Kitambo sana. Mrisho Ngasa, karibu sana Standard Group.
Asante sana.
Uko vipi?
Poa.
Unajihisi fiti?
Nipo good kabisa.
Good kabisa. Hii trophy unaionaje?
Ni nzuri, ni nzuri sana.
Ehe. Nzuri sana. Victor, kabla hata tuende, before we move on to talk about this trophy, remember this trophy has 54 lines which symbolize 54 African nations. And aside from that, it's gold and silver, which rather symbolizes the prestigiousness of the CHAN tournament and the progress that it's made so far. Remember, this is the 9th edition. And aside from that, it also has the map of Africa, which symbolizes solidarity. Now, let's get into that conversation. Victor, umekuwa ukiona vijana wa Harambee wakicheza hii tournament. Yes, unfortunately we were knocked out kwa quarterfinals. Maoni yako ni yapi? Umeona Kenya tuko wapi sasa?
I think we have improved. The boys have done well. Hii tournament wamekuwa wamecheza poa sana, na pia na shukuru mafans kwa kusukuma vijana. Shukuru pia president kwa kupatiana hiyo morale pia. Najua pia football sometimes is morale, when you are given the something, then you want to perform well. So I'd like to congrats the boys for a job well done. Na it was just unfortunate that we couldn't make it to the semis, tutolewa penalties, so kongole kwa vijana.
Kongole kwa vijana. Mrisho, wakati ulipigiwa simu ukaambiwa wewe utakuwa ambassador wa CHAN 24, the pamoja tournament, ulijisikia vipi?
Kwanza nijisikia furaha sana kwa sababu Tanzania wapo malejendi wengi, lakini nikaweza kuonekana mimi na kweli mpaka leo, kwa sababu tulianza Uganda na leo nipo Kenya, nipo na ili kombe hapa, lakini bahati mbaya si Tanzania tumetolewa. Lakini kombe ni nzuri.
Kombe ni nzuri. Na uhasama wa Kenya na Tanzania unatokea wapi?
Sababu ni majirani, ni majirani wetu.
Jirani anafaa kumpenda mwenzake.
Sasa lakini wao ndo wanaleta kwamba upinzani na sisi, lakini sisi tunawachukulia kama ndugu zetu na tutaomba mechi ya kirafiki.
Victor, do you agree with that?
Ndio, sisi wote ni mandugu, lakini utani utani hapa na pale lazima kwa mpira. Kwa hivyo hakuna, there's nothing personal.
For the first time host nation zote tatu zilifika kwa quarterfinals. Hii inamaanisha nini kwa East African football?
It means a lot. Inamaanisha pia mpira yetu ina grow na tunaelekea mahali. Kwa hivyo from where we have reached, we just need to keep improving and we can show the rest of Africa and the world what we are made of.
Mrisho, ukiangalia hii CHAN pamoja Kenya, Uganda, Tanzania, ukiangalia jinsi level ya mpira iko, unaweza semaje?
Level ya mpira iko vizuri kwa sababu ukiangalia Tanzania tuliongoza kundi, lakini tumecheza pia Hii tumekuja kutolewa hapa robo finali na timu bora kabisa ambaye ni Morocco, na jana kashinda kuingia finali, kwa sababu kama timu iweza kutoa na ikaingia finali, basi jua timu ile ilikuwa ni bora mpaka kukutoa wewe.
Ulitolewa na Madagascar walitoka Group B ambao Tanzania ilikuwa, Morocco walitoka Group A ambao Kenya ilikuwa, na saizi wote walimaliza katika nafasi ya pili na saizi wanakutana kwenye finali.
Kenya ilikuwa.
Now Victor, when you take a look at CHAN 2024, we've seen a lot of young players make an impact. Kenya for example, Ryan Ogam, 21 years, saizi amekuwa star. Unaongeleaje hii vijana kupewa chance ya ku showcase talent yao?
I think the young boys, they have worked hard and they have been rewarded with the opportunity to showcase their talent, and they grabbed it with both hands. So the likes of Ryan Ogam and also Mansour and not forgetting Austin, they have done well. So I'm proud of them. Hopefully they'll continue with where they have reached and even do better.
Tanzania pia mna chipukizi Clement Mzize, miaka 21.
Sawa, ni kweli Clement Mzize ni mchezaji mzuri na hata Yanga pia anaisaidia timu yake. Ukiangalia timu ya taifa ikaweza kuisaidia sana mpaka kuingia hatua hii, na ukimwangalia Faisal Salum ambaye yuko Azam pia amecheza vizuri na ni kijana mdogo, Mudathir Yahya, wote hao ni watu wadogo, lakini wameweza kuonyesha vitu vikubwa sana katika mashindano haya ya CHAN.
Mashindano haya pia ni mashindano ambayo wanawapa vijana wa nyumbani wenye wanacheza league za nyumbani kushiriki mashindano haya. Kwa hivyo ukiangalia league za nyumbani ina maana zimeinuka.
Ligi sasa hivi imeweza kuinuka na kuwa kubwa, sababu ukiangalia hata timu zetu za Tanzania sasa hivi zinaweza kufika fainali katika mashindano ya kimataifa. Ukiangalia Simba shaifika mpaka fainali, ukiangalia Yanga washafika fainali, Azam wanafika mpaka hatua za awali, lakini wanajitahidi pia nao kuweza kufika mbele. Sasa hivi kwa kweli Tanzania tunajivunia kwa soka ambavyo jinsi inavyokuwa kwetu sisi, na pia tunapata support katika uongozi wa serikali kwa Mheshimiwa Suluhu Hassan Rais. Kwa hiyo tunaomba pia Tanzania wazidi kuwapa support vijana ambao wameweza kucheza CHAN, waweze kuwapa moyo na kuwainua zaidi kimorali.
Victor, looking at CHAN, kuna kitu ambayo imecome up kwa hii tournament, attendance. Fans wamekuwa na urge ya kwenda kusupport timu yao, kitu ambayo hawajakuwa wakipata for a very long time. Maono yako ni yapi? Hiyo attendance imekuwa juu sana until watu wanakosa tickets.
I think it's a positive thing kukuwa na mafans wanakuja katika game za national team and they have played a big part, to be honest, they have played a big part. Wamesukuma team mpaka team imefika mahali imefika. Kwa hivyo I see this as a positive thing. Game ina grow na pia watu wanazidi ku rally behind the team. Kwa hivyo naweza waambia pia mafans waendelee hivyo hivyo, na pia finali wajitokeze kwa wingi, wa support team yao itakaowapendeza. Alafu pia tusiwachie hapo, local leagues zinaenda kuanza. Kwa hivyo pia wajitokeze waweze kushabikia pia hizi local teams zetu, na hivyo tutapata wachezaji wengi wazuri na watatuweka mahali pazuri tena tukirudi kucheza mechi za kimataifa.
Pengine do you think that had you gotten the support that hawa vijana wanapata saizi, labda mambo yangekuwa different?
Bado siwezi sema pia ati tungepata hivi ingekuwa hivi, lakini timing, unajua pia timing ni different.
Time ni different.
Sahii wamepata motivation poa, na pia hiyo motivation isiishie hapo, kwa sababu tumeona vitu vijana wanaweza fanya wakipata motivation. Kwa hivyo tuzidi kuwa support vijana na wataenda mbali, watatupeleka mbali kama nchi.
Na hii inaenda kuchange local football from what we've seen na vile vijana wamecheza. Is it going to change Kenya's local football?
Ndio, nafikiri itabadilisha pia local football. Tumeona vijana wengi wamekuwa wanajituma wakapata nafasi katika national team. Kwa hivyo wale wa kupata nafasi wataenda pia kutia bidii. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ligi yetu itakuwa very competitive. Alafu pia kitu pia ningependa kuomba pia wadhamini wajitokeze kwa wingi, wa support pia ligi zetu, kwa sababu ukiangalia Hizi nchi zingine ni sponsors ndio wanafanya ligi inakuwa juu. Kwa hivyo tukipata hao sponsors, ligi yetu itakuwa juu na pia tutapata wachezaji wa nje wanaokuja kucheza hapa nyumbani. Kwa hivyo mine is toward the sponsors to rally behind the local clubs, rally behind the Kenya Premier League, wasupport pia ligi yetu na wasupport my teams.
Mrisho, CHAN inachangiaje ukuzaji wa talanta nchini Tanzania?
CHAN kweli ni mashindano makubwa kwa sababu watu wengi wanakuja kuangalia wachezaji ili kuweza kuwachukua kuwapeleka nje kwenda kucheza mpira wa kulipwa. Na mpaka sasa kuna ofa nyingi ambazo tayari zishakuja Tanzania zinataka wachezaji wa Tanzania kuweza kwenda katika soka la kulipwa. Kwa mimi nadhani kwamba wale waliopata nafasi kipindi hichi wameweza kuitumia na watakao kuja wakati mwingine wataweza kuitumia kama wenzao walivyoitumia kwa sasa hivi.
Na tukimalizia, ujumbe wako kwa mafans ambao wanangoja kutazama final.
Kwanza mimi nawapongeza Watanzania wote ambao waweza kujitokeza katika mashindano haya ya CHAN kuwapa sapoti timu yetu ya taifa na pia serikali yetu kuweza kuipa sapoti timu ya taifa. Na nawasihi watu wa Kenya waweze kuja uwanjani kwa wingi kwa sababu fainali hii wamepata bahati kwao kuchezewa hapa na sina shaka na wao kwa sababu ni watu wanaopenda sana soka. Kwa hiyo nadhani siku ya Jumamosi tutaenjoy soka.
Victor, your final message to the fans as we wrap up.
My final message to the fans is to urge them to come out in numbers, to come and watch the final, because I know it's not a coincidence that the final is being held here.
Yes.
We are a nation that love football, and I know my fans watajitokeza wakuje ku support the final.
Aha. Thank you very much. Of course, Kenyan legend Victor Wanyama, as well as Tanzanian legend Mrisho Ngasa. And it's all about the CHAN 2024 happening in 2025. Remember, 19 teams came into this tournament. And after those matches have been played, only two have been left. And they will be battling it out on Saturday at the Moi International Sports Center, Kasarani, at 6 p.m. Who are you supporting? Is it Madagascar? Is it Morocco? Yes, we'll have to wait until Saturday to see who will be lifting this prestigious trophy that is here in a studio. Who will be the first team to carry the new model that we have here in a studio? Well, that is where we wrap it up, because we have to take the trophy outside for the staff here at least to get a photo with it. But for now, Agnes Gakunga, uko tayari? Mimi nishamaliza, nataka kupigwa picha na trophy. Uko tayari?
B, sijui kama utaniletea kombe hapa kwenye studio.
Itabidi ujikaze, ujikaze. Asante sana Agi, tutaonana baadaye.
Asante sana mwenzangu Robinson Okenya akizungumza hapo na mashujaa ama nyota wa soka akiwa ni Victor Wanyama pamoja na Mrisho kutoka taifa la Tanzania. Na ni asante sana kwa yale ambayo mmeweza kuzungumzia na kudadafua pamoja na kuzungumzia mengi kuhusiana na pia mafanikio haswa ya timu ya Kenya Harambee Stars kutokana na ile hatua ambayo ilipiga licha ya kuondolewa kwenye robo fainali. Na tamati ya dimba la CHAN ni hapo Jumamosi, wakati sasa wa fainali katika uwanja wa Kasarani. Bila shaka Wakenya, nina uhakika tutakuwa tunajitokeza kufika kule Kasarani kushabikia ile timu, sijui ni Morocco ama ni Madagascar. Hapa kwenye studio wanasema hata wanashabikia Morocco. Haya, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Hapo baadaye sasa tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya tatu. Tutaendelea na mjadala wetu kuhusiana na katiba at 15 sekta ya afya hadi itakapotimia mwendo wa saa 6:50.